Hali ya kiafya ya mwenyekiti wa chama cha Chadema na mwenyekiti wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe imeelezwa kuwa ni mbaya mahututi mpaka kufikia kukimbizwa hospitalini South Africa kwa matibabu. Msikilizaji na mtazamaji wa Limo Media, kama bado hujasubscribe, subscribe sasa ili habari zetu hizo zinakufikia kirahisi. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakujia kengele, ibonyeze pia. Viongozi wa vyama vya upinzani walikuwa nje kwa dhamana baada ya kuwa na kesi iliyokabili siku kadhaa hapo nyuma, ambapo walipewa dhamana na kuwa huru na kutakiwa tena mahakamani kusomewa shtaka lao Novemba 1. Kesi hiyo inawakabili viongozi kadhaa wa upinzani, huku mshtakiwa namba 1 akiwa ni mwenyekiti wa Chadema na mbunge wa Hai ndugu Freeman Mbowe. Swala lililotokea ni kwamba ilipofika tarehe yao ya kurudi mahakamani kwa ajili ya kusomewa shtaka lao, washtakiwa wengine walifika, ila Freeman Mbowe hakufika na mdhamini wake alitoa maelezo kuwa ni mgonjwa, alizidiwa ghafla akakimbizwa hospitali nje ya nchi. Alidai mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ni mgonjwa mahututi, amesafirishwa kwa dharura kwenda nchini Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu kutokana na ugonjwa wa moyo na shinikizo la damu vinavyomsumbua. Hayo yameelezwa Alhamisi Novemba 1, 2018 na mdhamini wa Mbowe, Grayson Celestine, katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Huku na wakili wa Mbowe alisema amepewa taarifa za ugonjwa wa Mbowe na mke wa mwanasiasa huyo. Kufuatia maelezo hayo, wakili mkuu wa serikali Faraja Nchimbi ameiomba mahakama mbele ya Wilbrod Mashauri kutoa amri ya kumkamata Mbowe ili ajieleze kwa nini dhamana aliyopewa na mahakama isifutwe kwa kushindwa kufika mahakamani, huku akidai anachokifanya ni visingizio. Wakili anayemwakilisha Mbowe, Peter Kibatala, alianza kwa kuitaarifu mahakama kuwa mdhamini wa mwanasiasa huyo yupo mahakamani hapo. Kwa mujibu wa maelezo ya mke wa Mbowe, anasumbuliwa na moyo na presha, yaani shinikizo la damu, na familia imemsafirisha kwa dharura, lakini mimi sijaonana naye, amesema Celestine, na kuongeza kuwa mshtakiwa akirejea atawasilisha nyaraka za safari na matibabu na kwamba anaendelea kufanya mawasiliano ili azitume nyaraka kwa njia ya mtandao. Naye Nchimbi alisema waliomsindikiza walipaswa kumdhamini na kwamba upande wa mashtaka wanaona ni mwendelezo wa dharau ya mshtakiwa huyo kwa mahakama, na kwa kuwa alishapewa onyo ameamua kwa utashi wake kukiuka amri ya mahakama. Kwa upande wake, hakimu Mashauri amesema endapo mshtakiwa hatopeleka kielelezo atatoa amri ya kukamata ili ajieleze kwa nini asifutiwe dhamana kwa kukiuka masharti ya dhamana aliyopewa mahakamani hapo. Mtazamaji wangu, hayo ndiyo yaliyojiri mahakama ya hakimu mkazi Kisutu juu ya kesi inayokabili viongozi wa upinzani Mbowe na wenzake.
Akiwemo.
Sasa ili uendelee kupata habari zote za kweli na uhakika kabisa, tafadhali baki na Limo Media, na pia usisahau kusubscribe na kulike ili habari zetu zote zinakufikia kiurahisi. Anaitwa Rehema Kavishe kutokea Limo Media. Asante.